Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Awali ya yote ni wape pole wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu wa kwetu sote wa kuondokewa na kaka yetu, mwananchi mwenzetu na Mtanzania mwenzetu. Mimi binafsi nilipopata taarifa za msiba huu sikuamini, kwa sababu Issac pamoja na wanatimu wa Kiswahili walioko Ujerumani ndio walionifanya mimi nikawa maarufu kweli kule. Kwa kila tukio lililokuwa linafanyika kwenye mkoa huu, Issac aliwaelekeza wenzake, mtafuteni Kamanda Makonda tupate ya ukweli yanayojiri katika jiji la Dar es Salaam. Nilipoambiwa ameondoka Issac, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Nini kimetokea? Kama ambavyo wengi tunafahamu, mtu akiwa mgonjwa itakupa angalau kutabiri ya kwamba kwa hali alionayo inawezekana jambo fulani likatokea. Lakini kwa taarifa zilizopo, sio ugonjwa ule ambao watu wengi tungeweza kuhisi, lakini wakati na majira ya Mungu alipofika, Issac akawa ameitwa. Lakini pole kubwa kwetu sisi wana Kiswahili. Issac kama Mtanzania, si tu kwamba alifanya kazi inayompatia kipato yeye, lakini pia kazi iliweza kutangaza Kiswahili chetu na kukifanya kikavuka mipaka ya Tanzania na kwenda kwenye mipaka ya dunia. Kwa ni pigo kwetu sote, na kwa namna ya kipekee linatuachia funzo la kujiandaa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa wale wamchao Mungu wanajua majira na nyakati anazijua Mungu, lakini sisi tunapaswa kujiandaa wakati wowote ule, kwa maana siku hatuijui wala saa ya kuitwa kwetu. Lakini zaidi ya yote ni wape pole waandishi wote wa habari, na niwashukuru kwa heshima mliompa ndugu yetu Issac. Umoja wenu huu na upendo wenu si tu kwamba unawaheshimisha nyinyi, lakini bali unawaheshimisha na wazazi na watoto mnaowaacha katika familia zenu pale siku ambayo Mungu anawaita kutangulia mbele za haki. Ndugu zanguni, tunafahamu changamoto nyingi zilizopo hasa katika sekta ya habari, lakini mmeendelea kuwa umoja, mmeendelea kushikana mkono, na hatimaye hata leo tunamwaga ndugu yetu kwa heshima kwa sababu ya umoja wenu. Mngekuwa mmesambaratika, hata fursa hii isingeweza kupatikana. Kwa niwaombe tu muendeleze umoja huo, umoja wa wanahabari ambao kimsingi ndio unaweza kutunza taifa, unaweza kutunza maadili ya taifa letu, na unaweza kufanya taifa likabaki kuwa moja kwa umoja wa kweli. Umoja huu msiuache na muendelee kuwa nao, na hasa katika kumwona Mzee Tido pamoja na dada yangu Joyce na wakongwe wengine waliopo. Umoja wa waandishi wa habari sasa uendelee kujikita katika uchumi pia. Ningefurahi kuona waandishi wa habari mna uchumi imara. Nikisema uchumi imara, na maana ya kwamba tunazo changamoto nyingi sana na tumeshirikiana kwenye mambo mengi sana, lakini pia na sisi tukiwa tumeimarika kwenye uchumi, baadhi ya mambo hatutaweza kupata shida. La mwisho niombe ndugu zangu waliotoka Ujerumani, Issac ameondoka, lakini nafasi aliyokuwa nayo tunaomba nafasi hiyo pia. Tunao Watanzania wengi na waandishi wengi wa habari, msipeleke kwenye taifa jingine, irudi kwenye nchi yetu, iwasaidie vijana wengine ambao wana uwezo kama ndugu yetu Issac alivyoweza kutuwakilisha vyema.